Tena kwenye dakika 15za sheria, na naamini umekuwa mtu ambaye unatufuatilia sana, kwa sababu tunaona comment zako, tunaona pia na simu zako zinavyoita. Tunashukuru sana na tunaendelea kubarikiwa na wewe. Kwa nini? Lengo kuu hapa ni sisi kuweza kuhakikisha kwamba unapata ufafanuzi juu ya yale yanayokutatiza kwenye vifungu vya sheria. Ndiyo lengo kuu ambalo tunakuwa nalo hapa, si la ziada. Lakini wewe tunachokitaka ukifanye ni kuhakikisha kwamba either unatutumia message ya kile ambacho tunakizungumza hapa na kuweza kuamini kwamba tunakuheal, tunakuponya kwa namna yoyote. Lakini la pili, jirekodi klipu fupi sana isiyozidi dakika 1 ukituambia unaitamani kupata ufafanuzi wa sheria gani inayokutatiza. Lakini hapa utapata ni wapi uanzie kama ulishawahi kupoteza jambo lako lolote na kwa kutokufahamu sheria. Hapa utapata ufafanuzi ni wapi uanzie na ni namna gani uelekee. Karibu sana. Yes, last week tulikuwa tuna kipindi ambacho kilikuwa kinasema sheria za barabarani, nani anastahili kufanya nini, kuzisimamia. Tumepata ufafanuzi mkubwa sana, lakini leo kuna swali lingine ambalo miongoni mwenu mliliuliza, ikiwemo moja kwamba mirathi ya ardhi ikoje, ufafanuzi wake ukoje? Kama ilivyo kawaida, sisi si wazungumzaji sana, tunamwachia wakili ambaye yeye ndiye msimamizi wa sheria anapokuwa mahakamani. Nadhani umenielewa, msimamizi wa sheria au mtafsiri wa sheria anapokuwa mahakamani. Jina langu naitwa Arnold. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tunakwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo tumekuwa nalo siku hii ya leo.
Ndio.
Leo umepata fursa ya kukutana na labda waziri wenye sheria au wakili yoyote, ungetamani akufafanulie sheria gani?
Kwa hapo sheria kubwa mara nyingi huwa ni sheria ya swala kubwa ni la ardhi.
Eh?
Swala kubwa ni ardhi. Na kwenye ardhi kuna mambo ya mirathi na nini na nini. Hapo wengi wetu hatujui sheria hiyo ya ardhi inasemaje.
Imekaaje, si ndio?
Ndio.
Labda pengine unachokijua jua kwenye sheria ni nini? Kwamba labda nani mmiliki wa mali endapo baba ameondoka au mama ameondoka?
Mimi ninavyoelewa ni huwa ni mkubwa kwenye family ndio anakuwa mrithi wa mali ile.
Si ndio?
Ndio.
Karibu sana. Swali ni kama hivyo ulioliona, na hapa na kwenda kutupa kijiti moja kwa moja kwa wakili wetu. Karibu sana, ujitambulishe na utuambie swali hili la leo kutoka mtaani umelipokeaje?
Asante sana. Mimi naitwa Upendo Msuya, ni wakili wa kujitegemea na nimesikia swali na tutalijibu.
Yes.
Wajibu wetu ni kulijibu, tutalijibu. Kwanza kabisa ningependa kwanza tufahamu kwamba mali za marehemu ikiwemo ardhi hazigawanywi kiholela.
Okay, yes.
Anapokuwa amefariki marehemu, basi zile mali huingia kwenye estate ya marehemu, kwamba tayari inaingia kwenye mali za marehemu ambazo hazitagawanywa kiholela, zina taratibu zake kisheria.
Estate, okay.
Kuna sheria ya mirathi na kuna sheria za ardhi, ziko nyingi.
Okay.
Kuna sheria za ardhi za vijiji kwenye yale maeneo ya kimila ambayo hayana hati, lakini pia kuna sheria za nchi ambazo sheria za nchi ni mara nyingi kwenye sheria ya ardhi, kwenye zile mali ambazo zina hati milki.
Yeah.
Lakini inapotokea mtu amefariki, zile mali inabidi sasa zinarudi mahakamani.
Okay.
Zinarudije mahakamani? Kwa ajili ya migao. Tunasema sasa hapo ni probate, kwa ajili ya mirathi. Sasa zile mali zinaingia kwenye mirathi ya marehemu, kwenye mali za marehemu.
Okay.
Kwa hiyo zinabadilika, sio mali ya marehemu Juma,
Okay. Okay.
linaingia kwenye mirathi ya marehemu Juma, ambapo vitakuwa vitu vingi ndani yake, ikiwemo na hiyo ardhi ambayo tunaiongelea.
Juma, okay.
Ina nyumba, ina biashara hiyo nyumba, ina wapangaji, watu wanaishi, familia inaishi, zote zinakuwa mali za marehemu.
Na kampuni.
Kwa hiyo katika ugawaji wake, mali ikiwa hivyo, endapo huyu mtu amefariki, kitu cha kwanza ni kumteua msimamizi wa mirathi.
Nani anamteua?
Msimamizi wa mirathi anateuliwa na kikao cha ukoo, kwamba marehemu akishafariki, basi kile kikao cha ukoo kitakaa, kitamteua msimamizi wa mirathi.
Okay, sawa.
Kuna kitu kinaitwa muktasari wa kikao cha ukoo.
Yeah.
Ambao Kiingereza wanasema minutes za hiyo clan meeting. Lakini ni muktasari wa kikao cha ukoo, ambapo hicho ni kikao kitakaa, kitaeleza tarehe aliyofariki marehemu, tarehe ya kile kikao, marehemu amemwacha nani, ameacha kina nani, ameacha mali gani, including, yani ukijumlisha na hiyo ardhi ambayo tunaiongelea. Kwa hiyo ile ardhi inabadilishwa jina,
Okay.
inakuwa tena ni ardhi ya mirathi. Baada ya usimamizi wa mirathi kuteuliwa na kile kikao, basi ile familia itamkabidhi jukumu lote la ile ardhi msimamizi wa mirathi. Lakini sio pale pale, no. Yule msimamizi wa mirathi atabidi arudi tena mahakamani akapewe baraka na mahakama. Kwa hiyo hataanza kazi pale haraka baada ya kuteuliwa, hapana. Itabidi aende mahakamani akapewe baraka za mahakama baada ya mahakama kuhakikisha kwamba kweli yeye ndiye aliyeteuliwa na ni mtu wa aina gani, basi atapewa barua ya usimamizi wa mirathi.
Kwa kumbe anaweza akateuliwa na kikao, lakini mahakama ikija ikamuona huu mwenendo wake sio mzuri, inaweza kumkataa.
Ni kabisa, kwa sababu hata kikao cha ukoo ambacho tunasema kwamba ni muktasari, inawezekana hata katika uteuzi wake haukufuata taratibu, labda kuna waliompinga.
Yes.
Kwa hiyo lakini katika kile kikao cha ukoo akashindwa, au yule aliyempinga au wale ambao hawamtaki wakashindwa pale kugombana na ukoo, wakanyamaza kimya. Kwa hiyo watasubiri ateuliwe pale, akienda kwenye kupata baraka za mahakama, yule mtu aliyekuwa hamtaki au wale watu ambao hawamkubali yeye kuwa msimamizi wa mirathi wataenda mahakamani kumpinga na kueleza sababu za wao kumpinga. Mahakama ikiona kweli huyu mtu sio mtu mwaminifu, labda kweli mapingamizi yale yakawa na mashiko, basi yule mtu anaondolewa, mahakama inateua mwingine ambaye huyo mwingine ataomba. Kwa kupitia lile shauri la yule kuomba usimamizi wa mirathi, akiwa akionekana hafai, mwingine atateuliwa kwa kuomba.
Okay. Atateuliwa na ukoo au na mahakama.
Hapana, atateuliwa na mahakama.
Okay.
Kwa ukoo tunakuwa tumemaliza.
Yes.
Kwa hiyo akishaenda mahakamani akapata baraka za mahakama, yule msimamizi wa mirathi, basi zile mali zitakuwa chini yake.
Okay.
Chini yake hatumaanishi kwamba yeye ndiye atazimiliki.
Agawe.
No, kazi yake ni kuzisimamia zile ambazo zinaendelea na kuzigawa, kuzisimamia, kuzikusanya na kuzigawa kwa warithi halali. Kwa maana hiyo hao warithi wa halali, sasa tunaiongelea ardhi, ardhi ikiwemo labda ile ardhi ina nyumba, ina biashara. Kwa baada ya yule msimamizi wa mirathi kuteuliwa, kama pale kuna biashara ya kodi, kuna kitu chochote ambacho kinafanyika, itabidi msimamizi wa mirathi atakifanya kwa niaba ya
Ya ukoo.
hapana, kwa niaba ya wale warithi, kwa niaba ya wale, yani anaisimamia kwa muda akisubiri kugawa.
Okay.
Kwa hiyo ile kama ile ardhi na nyumba, basi atachukua zile kodi, lakini hatachukua binafsi. Mahakama lazima itaelekeza jinsi ya kufanya. Mara nyingi mahakama inapendekeza kwamba ifunguliwe akaunti ya mirathi. Basi ile akaunti ya mirathi kama ni kodi zitaingia mule.
Okay.
Kama ni madeni labda marehemu analipwa, yataingia kwenye ile akaunti. Na mwisho wa siku ataiambia mahakama, kwa sababu kila baada ya miezi 6 lazima atoe ripoti mahakamani kuonyesha kitu gani kimeingia na amefanya kitu gani. Lakini msimamizi akishindwa kufanya hivyo, huyo msimamizi inabidi aondolewe. Kwa hiyo baada ya hapo ile ardhi itagawanywa kwa warithi halali. Nani ataigawa? Ni msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ataigawa, kama ni watoto watapewa, kwa sababu warithi wa ile mali ambayo ni ardhi tunaiongelea, mara nyingi anaweza kawa mke au mume, wakawa watoto, wakawa wazazi, wakawa ndugu, inategemea.
Okay.
Inategemea kwa sababu kama marehemu hana watoto, ana mke atarithi, au ana mke wazazi watarithi, hawana wazazi labda ndugu watarithi. Hizo ni taratibu nyingine. Lakini anaporithishwa mtu ile ardhi, sasa inakuwa ya kwake, inatoka kwa marehemu inaingia kwa yake binafsi. Kwa hiyo kama ni hati, ana uwezo wa kubadilisha hati kwa jina lake huyo aliyepewa, lakini kwa misingi ya nini? Ya kurithi, kwamba alirithi kutoka kwa fulani. Kama ni title deed, basi atafanya Atafanya kitu kinaitwa transfer. Ataihamisha kutoka kwa marehemu kuja kwake kwa mujibu wa sheria za mirathi, lakini pia kwa mujibu wa sheria za ardhi. Na kama ni ya kimila basi na ataimiliki hivyo hivyo kimila. Lakini sheria za kimila katika mirathi hazitakiwi kupingana na sheria za nchi. Kwa hiyo mali inahama hivyo. Mali haihami kiholela, inafuata taratibu, inafuata sheria. Kwa hiyo inahama kutoka kwa marehemu kuja kwa mrithi
ambaye amegaiwa
kihalali kisheria, kwa sababu hata baada ya kugawa yule msimamizi wa mirathi atapeleka ripoti mahakamani. Anapomaliza kazi yake anasema tayari nimeshamaliza, nimemgawia fulani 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 fulani. Kwa ile mali kuanzia hapo, kama ni ardhi tunayoiongelea ina seize, tunasema inasimama kuwa mali ya marehemu Juma, inakuja kuwa mali ya mtoto wake Halima au mali ya mke wake fulani. Kwa hiyo hata kama ni mke amepewa, ana uwezo wa kuifanyia transfer au kuihamisha kwa jina lake. Kama ni wazazi hivyo hivyo, kama ni ndugu hivyo hivyo. Kwa hiyo mazingira ya mirathi hiyo ni siku nyingine tutayadiskasi, lakini hapa tulikuwa tunaongelea ardhi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba ardhi haihami kiholela. Ardhi inahama kwa utaratibu kutoka kwa marehemu kuja kwa mrithi.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni ufafanuzi wa kuhusiana na ardhi ya mirathi, na nadhani hata wewe mwenyewe pengine unaweza kuwa umeridhika na majibu ambayo tumeyatoa, lakini pengine hujaridhika. Kuna namba ambayo iko hapo chini, hakikisha unatutumia ujumbe mfupi maneno, au ikiwezekana tuambie kile unachokifikiria, kwa maana tuko hapa kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kuhakikisha unapata ufafanuzi juu ya kile kinachokutatiza katika hususan masuala ya kisheria. Na hapa mimi naitwa Arnold na nilikuwa na wakili ambaye amekupa ufafanuzi mzuri sana. Yes, hadi wakati mwingine. Hizi ni dakika 15za sheria.